Nani?
Mimi.
Nani?
Mimi.
Wewe huna jina. Nani? Na Maraba, sina chumvi na mimi chumvi imeisha.
Shikamoo. Leo sijaja kuomba chumvi. Baba ameenda kwenye maombi, ameniambia nije kwa jirani. Sasa kubaki peke yangu naogopa.
Aise. Babako ameenda kwenye leo amfanyii tena humu ndani mwenu?
Ah ah.
Kwa hiyo inamaanisha atakavyokuwa anarudi kanisani atakupitia.
Ndio.
Ila jirani, kajua unakuja kuomba chumvi. Aya, ingia mtoto mzuri. Sasa kwa nini wewe usomi? Kwa nini wewe usingeenda kwenye maombi? Ungeombea masomo. Aise, yaani usiku wote huu babako ameenda kwenye maombi?
Ndio.
Maombi saa 6 usiku. Aya, sasa nisikize, rekebisha hii. Mimi hapa nina usingizi sawa? Utalala hapa sawa? Lala hapa. Na wewe uwe unaenda na baba kwenye maombi sawa? Uwe unaombea sawa? Uwe unajiombea wewe, usibaki nyumbani sawa? Una miaka mingapi?
14.
14. Unasoma darasa la ngapi?
La saba.
Ombea, si mna mitihani. Kwa babako akienda au unaogopa baridi, kemea pepo la baridi sawa? Kemea au ngoja. Baba, achilia pepo la huyu binti ambalo linagoma kwenda na babake kwenye ibada, anaogopa. Angalia, namweka wazifu ukapate kumtia nguvu, anaenda kupumzika saizi. Lakini pia naachilia pepo shetani ambapo anaweza kalala hapa mpaka asubuhi, kesho asiende shule. Na pokonya hiyo hapo roho ya narudia, na pokonya hiyo hapo roho ya usingizi ambalo linaenda kumnyemelea huyu hapa binti, naenda kupokonya kila hila za shetani, alale salama. Pia umkumbushe baba, naachilia kumbukumbu ili babake akigonga mlango amfungulie, tusije tukapitiliza na usingizi. Pia naomba nikishukuru malaika wako kapate kumfunika kabla hajajifunika na blanketi, nikiomba mshukuru. Amen. Lala sawa.
Ni neema yako imenifunika Baba. Odi. Odi.
Na Baba Vanessa.
Odi. Naam, ni mimi mwenyewe.
Haleluya.
Amina. Neema yako imenifunika Baba.
Shalom, shalom.
Shalom, kwema.
Wewe unaenda na mtoto kwenye maombi.
Niliona abaki hapa kwa sababu kule akienda kwenye maombi anabaki analala, anachangia watu wengine kulala.
Hapana, uwe pia ni pepo la usingizi. Nimemwombea.
Umemwombea.
Bosi.
Tangu lini umeanza maombi? Nanishtua. Shida nini?
Hiki kitasa nilifunga, lakini mbona ndani ni kama kimeharibika hivi?
Au utakuwa ulijisahau tena?
Hapana.
Eh? Mambo mengine ya mafundi ya huyu naye amelala fofofo, yani haelewi chochote kinachoendelea.
Mtoto wako Vanessa amelala.
Vanessa, Vane, Vane,
Vanessa?
Vane.
Vanessa, babako amekuja kuchukua. Nilimwombea pepo la usingizi. Kana analalaga fofofo eh?
Huu wekundu wa nini kichwani?
Na?
Afu hata apumue. Eh? Vane.
Vanessa.
Vanessa. Van.
Vanessa.
Ndugu. Eh? Amemuondoa mtoto wangu maisha. Unatafuta utajiri kwa watoto, si ndio?
Hapana kiongozi.
Unatafuta damu changa, si ndio?
Hapana.
Mtoto wangu, namuomba mtoto wangu.
Sio mimi.
Ni nani sasa kama sio wewe nimeukabidhi mtoto kwako?
Anko.
Naomba mtoto, mtoto.
Vani, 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 Vani.
Wewe. Alo, wewe. Na hicho unachofanya ni nini?
Wake up moment.
Wake up moment. Wake up moment kwenye masikio wakati huu.
Namaanisha
Wewe.
Vani.
Alo. Wewe. Wewe umetokea wapi?
Na
Wewe umetokea wapi?
mimi.
Wewe.
Mimi hapa ni mgeni hapo, nimehamia leo
Sasa mimi sijawahi kukuona kwenye kikosi changu cha mazoezi. Umekujeje hapa?
Ah, nimeelekezwa tu, mi napenda michezo afu mi mchezaji ndo
Sasa mimi nitakuaminije? Aya, nishawishi, nishawishi.
nikushawishi.
Nishawishi.
My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.
Stop, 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 stop. Acha.
I wonder.
Acha.
Na
Hizo zote ni zako.
ndio ndo nilikuwa naendelea.
Ndio ulikuwa unaendelea.
Hiyo.
So, which position are you comfortable to play in the pitch?
Na
Which position are you comfortable to play in the pitch?
position.
Yes, position.
I like.
Yes, you like. Yes, yes, yes.
Yesu!
Kifo cha mende, doggy style.
Wewe namaanisha position ni nafasi ambayo unaweza ukacheza ndani ya uwanja, kama ni striker, ni fullback au ni goalkeeper. Basi wewe unaweza kunitajia hiyo sio kifo cha nini na hiyo ya mwisho ulionipigia hiyo.
Ah, hii ya mwisho nilisema doggy style.
Sasa ya nini uwanjani? Umetokea akademiki gani ya mpira wewe?
Na
Umetokea akademiki gani ya mpira?
Academy.
Academy.
FM Academy, wazee wa kwasu.
Wewe, nikifumba macho nikifumbua, sitaki kukuona mbele yangu. Potea! Potea! Ili chezaji la UEFA au la TFF? Nyuma yangu nafanya nini? Nyuma yangu nafanya nini?
Umesema ukifumba macho ukifumbua utaki kuniona mbele yako, ndo nimekaa nyuma yako.
Hamjambo wanafunzi? Marahaba. Sasa tusikilizane kwa makini. Saa hizi nawaomba mnisikilize. Baada ya hapo nitahitaji vitendo na utekelezaji. Wangapi hapa wazazi wao wanafanya kazi serikalini? Safi. Wangapi hapa baba zao wanafanya kazi kwenye mahoteli makubwa makubwa huko? Wangapi baba zao ni mafundi ujenzi, mafundi seremala, wanaojishughulisha na biashara ndogo ndogo?
My Lord.
Sawa. Anyway, kiufupi tu nataka nijue tu ni wangapi hapa wazazi wao wanajishughulisha na kilimo au ufugaji? Yaani kwamba nyie mnategemea tu kilimo na ufugaji ndio kitawalisha pale nyumbani.
Yeah?
Hamna, si ndio? Okay, kesho naombeni saa 2 kama mlivyo, tuhakikishe tunawahi kwa ajili ya kusoma.
I wonder.
Kesho 8 8. Nimeuliza hapa swali, nani baba yake ni mkulima au wazazi wake? Si mmekaa kimya? Aya, kesho kama mlivyo jamani, taratibu za shule zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo naombeni mje. Nani amesema aje mtu huyo?